Binti Majisu, toka ulivyobeba mimba yangu mimi mpaka kufikia miezi 9 unazaa na kunilea kufikia umri huyu, unataka nikulipe shilingi ngapi tufute undugu mimi na wewe? Huyu katoka huyu. Si watu? Wewe si watu wewe? Hivi huyu mwanamke mimi anatafuta nini huyu? Huyu katoka. Anajifanya mimi naumwa, sijui mimi, sijui siku zangu, sijui kitu gani, sijui mwezi umepanda. Kumbe hana lolote, malaya tu. Yaani bwana, wanawake wengine hao. Huyu naye kihamula hamula huyu. Au katembea na mume wa mtu kalivaa tego. Inawezekana. Wanawake wangapi bwana wanazaa bwana na hapati matatizo kama hayo? Ili ni tego, lazima tu watakuwa kaenda kwa mganga na mimi nitamnyosha. Na kama anategemea labda aende kunilimbwata hapa akachemka. Hiki chuma cha mkoloni bwana. We. Famasiala nini? Mimi Kalega bwana. Ha? Mmemtoa wapi mke wangu? Sogea hapa, weka pale. Umetoka wapi? Sinaongea na wewe, umetoka wapi?
We.
Nakuuliza wewe, umetoka wapi?
Mwanangu, mimi ndio nimekuja, nimemchukua, nimempeleka hospitali. Si unajua mkeo anaumwa?
Kwa hiyo nyewe hamjatosheka eh? Kutafuna watoto wote wale watatu, hamjatosheka, mtaka mumalizie na huyu, si ndio?
Alafu wewe sikiliza wewe. Nilikuja hapa nimekukosa. Una bahati nimemfuata ndugu yangu nimempeleka hospitali. Mimi na bi mkubwa hapa. Haiwezekani wewe dadangu anaumwa unamfungia fungia ndani tu kizembezembe. Wewe mtoto mshirikina wewe. Kazi yako tu kuangalia angalia madawa ya kienyeji. Huyu anaumwa kwa sababu tumempeleka hospitali na kweli anaumwa, tiba yake inahitaji hospitali, sio dawa za kienyeji.
Funga bakuli lako mpumbavu wewe. Hii ni mali yangu mimi, sio wewe. Wewe ulivyoniozesha wewe umeniozesha kwa pesa, sio bure. Sija kuchukua bure pale kwenu. Nimeoa kwa pesa huyu. Kwa hiyo chochote kinachomkuta huyu, mimi ndio nahusika 100% na si wewe. Chochote kile, tena mwanzo na mwisho nakwambia.
Nisikilize wewe. Nimeamini kweli wewe ni mpumbavu afu wewe mwendawazimu. Muda wowote, saa yoyote nakuja. Huyu mimi ni dadangu. Siwezi kuvumilia dadangu anaumwa afu unamchukulia chukulia poa. Huyu nimekuozesha, sijakuuzia, mpumbavu wewe.
Eh bwana,
Hii bado damu yangu, nisikilize. Muda wowote, saa yoyote. Dada yangu akiumwa namfuata, nampeleka hospitali kwa sababu wewe ni mpumbavu.
nisikilize vizuri. Mimi tutakuja tuonane wabaya. Nakwambia kabisa tutaonana wabaya. Haki ya Mungu nasema. Na wewe Wewe nakwambia wewe.
Wewe.
Usinizuie bwana mama, usinizuie.
Nipige mimi. Kila unachotaka kumfanyia huyu basi nifanyie mimi. Nipige, niue, fanya kila chochote unachoona kinafaa kwako.
Eh?
Maana wewe sijui una mama gani chini ya jua. Hujui thamani ya mama wewe. Haya, nipige, nipige mimi. Nipige niue, nasema niue mimi.
Wewe mama tafadhali. Sogea hapo mama.
Niue, niue. Niue.
Nitakuua.
Na dunia hii wewe uko peke yako wewe. Mtoto wa aina gani usiothamini mama yako?
Nisikilize wewe, nisikilize vizuri tena nakwambia. Sisi tunaondoka, lakini huyu dada yangu ukimgusa, ukimfanya chochote kitu kibaya, bwana mimi na wewe.
Tokeni nyumbani kwangu hapa, sitaki niwaone. Tokeni kwangu. Wewe kwenda ndani. Timka ndani, fuka ingia ndani. Jomba. Jomba Jisu. Shikamoo mjomba.
Marhaba.
Mjomba, hivi dada yako mimi ananitafuta nini? Mimi nilishampiga marufuku nyumbani kwangu asije. Kwani kila siku ng'ang'ana ng'ang'ana anakuja nyumbani kwangu? Hakuna sehemu za kwenda mpaka aje kwangu bwana. Mimi nimeshamchoka. Tena kibaya zaidi alichonikosea mimi kumchukua mke wangu kumpeleka hospitali. Anashirikiana na yule mpuuzi kule, yule shemeji yangu yule. Anampeleka mke wangu hospitali bila ruhusa yangu mimi. Kweli? Hizo sheria za wapi mjomba?
Kumbuka yule ni mama yako, tena mzazi. Hupaswi wewe kuwa kumfokea kiasi hicho, tena kwa sauti ya juu. Mimi hicho kitu kinaniumiza. Kumbuka kwamba kufikia hatua hiyo ni mimi ambaye nilikuombea wewe msamaha. Halafu kingine, kutokana na hayo uliyozungumza, mimi itabidi niitishe kikao sasa cha kifamilia ili mradi tufikie mwafaka swala hili. Lakini kila kukicha kuzungumza huko familia Majisu, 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 kijiji kizima kinazungumza juu ya swala letu sisi. Mimi naona aibu. Mjomba, tunadhalilika. Tufike wakati sasa tuheshimiane. Mimi nitaitisha kikao hapa cha familia. Sijui unasemaje mjomba?
Sawa sawa mjomba, nimekuelewa. Ni bora uitishe kikao kwa sababu kitakuwa kikao cha umuhimu sana. Kila mtu azungumze dukuduku lake. Kama ni undugu basi ufe. Kama ni chochote kitokee hapo kwenye kikao mjomba. Hilo ulilosema ni sawa kabisa. Mimi sikupingi hapo.
Haya.
Mimi nimejia hilo tu mjomba.
Haya, itakapokuwa tayari nitakupa taarifa.
Sawa.
Nimewaiteni hapa kuwekana sawa juu ya uchafu unaodhalilisha familia yangu. Kitendo ulichokifanya mpwangu Kalega kimenidhalilisha sana. Umenidhalilisha mimi, mama yako na familia nzima ya Majisu. Hivyo leo nimeamua tuitane hapa tuje tujue sababu kwa nini kila siku tunazungumza maswala yako.
Mjomba, mimi kwanza nashukuru kwa kuitisha kikao hichi. Bwa mdogo, mke wangu, nataka muwe mashahidi kwenye hili nitakalozungumza hapa leo. Naeleweka vizuri mjomba hapo eh? Binti Majisu, toka ulivyobeba mimba yangu mimi mpaka kufikia miezi 9 unazaa na kunilea kufikia umri huyu, unataka nikulipe shilingi ngapi tufute undugu mimi na wewe?
Mjomba, maneno gani unaongea? Dada, kuzaa sio kupata. Umesikia kizazi chako?
Kaka, Ghululi ya ulimwengu huandamana na machungu. Kwa bahati mbaya, mwanangu ana macho matatu lakini haoni. Madamu ametambua kama mimi si mama yake na sistahili kuwa mama yake, nimpe uhuru tu. Mwanangu, sihitaji chochote kutoka kwako, chochote cha malipo kutoka kwako, na wala hutokaa unione tena, hata kusikia tu nikitamka kuwa nina mtoto. Kwa sasa kaka, mimi amini kwa sasa kuwa ni mwanamke ambaye hakubahatika kupata mtoto, na kwa umri wangu sitarajii kupata mtoto. Hilo tu.
Mjomba, umemsikia dada yako anachozungumza? Vinego, shangazi yako umemsikia alichozungumza? Tunafuta undugu kuanzia leo. Hakutaka kulipwa. Maana hapa mwenyekiti hayupo, ilitakiwa mwenyekiti awepo hapa, awe kama shahidi. Ila madamu wewe kaka yako yupo na umesikia maneno ya dada yako, mimi sina shida. Tunafuta undugu kuanzia leo, huyu sio mama yangu.
Kalega, inatosha.
Nini?
Inatosha Kalega. Unamtukana hapa ni shangazi yangu mimi. Kwa nini unamtukana hivi? Ha? Baba, kwa nini unamruhusu Kalega anatukana hivi? Hasa kwa kuna haja gani ya hichi kikao sasa?
Mwache aongee. Hajamaliza huyo. Endelea mjomba.
Nisikize bwana mdogo, mimi simtukani. Alionifanyia yanatosha, na ndio maana nataka tumalizane kabisa hapa. Tushamalizana, undugu umekwisha. Yanatosha alionifanyia. Sasa mimi nasemaje? Kuanzia leo hii na sasa hivi, yeye anafuta utoto kwangu na mimi nafuta umama kwake. Kuanzia leo mimi sio mama yangu, na sitaki akanyage tena kwenye mji wangu.
Mume wangu, huyu ni mama yetu au ni mama yako?
Nini?
Kwani unamtolea maneno makali hivyo? Sasa kulikuwa na haja gani ya kuniita kwenye hiki kikao? Ina maana umeniita ili uje unidhalilishe?
Ha! Hivi mke wangu wewe unajielewa kweli wewe? Mimi nijua una akili sawa sawa, kumbe kichwani hamna kitu eh? Wewe ni gonga ulimbo wewe. Bwila bwimbwi wewe, uelewi chochote? Au umesahau huyu alikuwa nini alichokuwa anatufanyia siku zote? Ushasahau? Mjomba, mimi naondoka. Inuka tuondoke huko. Inuka huko.
Naomba unisamehe sana mwanangu, labda kuna kosa ambalo nimekufanyia pasipo mimi mwenyewe kujua, na kuomba unisamehe. Inaweza ikawa labda nimekuwa mama mbaya kwako, nimekufanyia vitu ambavyo havistahili kwako, labda nilikosea kukulea, sikukulea kwa mapenzi. Kuna kitu labda ambacho nilikikosea kwako mwanangu, naomba unisamehe sana. Najua sifai, sistahili. Mimi na mapungufu pia, ni mwanadamu. Naomba unisamehe.
Hivi wewe Binti Majiso, wewe mimi unanitaka nini? Mimi nilishafuta undugu na wewe. Wewe sio mama yangu. Hivi mfano tu, Labda jitu baki limetoka huko lilipotoka usijui wapi, ndio sio mwanao wala unijui. Wewe unapungukiwa nini? Mimi nisipokuwa mwanao, wewe unapungukiwa nini? Unanitaka nini mimi? Lakini wewe ustahili kuwa mama yangu. Wewe ukuniweka kwenye hili tumbo. Ndio, ungeniweka kwenye hili tumbo usingenifanyia yote ulionifanyia haya. Leo mwanangu, mimi sio mwanao. Tena nasema na Mungu ananisikia. Mimi wewe sio mama yangu. Tafuta mtoto wa kumuita mwanao, sio mimi Kalega.
Mwanangu, kama kuna mganga unayemfahamu unaona huyu anaweza akaniambia ni uchawi wangu ni upi au ni uchawi gani au anaweza kunisaidia vipi mwanangu, mimi niko tayari nipeleke huko kwa huyo mganga.
Nikwambie sasa, roholo hamna. Kama ulikuwa na kusudi nikupeleke kwa mganga sijui nini, ukaloholewa, hakuna hilo swala. Tego linafanya kazi. Shughuli imekwisha. Mimi na wewe ndugu hakuna. Tena mimi sitaki kukuona. Kwani kuna sababu gani mimi kuniita mwanao bwana? Lazima. Lazima.
Ninachokitaka mimi ni amani. Naomba usifanye hivyo baba, naomba unisamehe.
Tafadhali.
Naomba unisamehe mwanangu.
Mimi bwana sitaki bwana. Mbona unalazimisha kwani lazima ni mwanao? Lazima ni mwanao mimi? Niache bwana, mimi sitaki bwana mahusiano na wewe.
Mama, inatosha.
Nisamehe.
Basi mama. Hivi mume wangu Kalega, unajielewa wewe?
Nikuulize wewe unajielewa?
Kweli leo inafikia hatua mama anakupigia magoti wewe? Kalega mume wangu, mimi sina wazazi. Huyu ndo mama yangu au huyu ndo mama yetu. Nilitamani na mimi leo mama yangu angekuwepo. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini humheshimu mama? Mimi huniheshimu hadi mama yako mzazi anakupigia magoti na wewe unaruhusu hii hali itokee kweli?
Hivi maneno gani unayozungumza hayo? Kwa hiyo yote yalotokea hapo umesahau eh? Leo unazungumza kabisa eti mama. Huyu ni mama yetu sisi. Sio tu unakuwaje mpumbavu, una akili wewe? Yaani hata kufikiria ufikiri, kuona huoni, matukio yote yanatokea hapa yani ushasahau. Wewe kweli si watu mke wangu. Sasa nasemaje? Wewe ushanivuruga. Mimi sio mama yangu na simtambui.
Mume wangu maneno unayatupa hayo.
Eh bwana, mpaka naingia kaburini. Sio mama yangu mzazi.